Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nataka kuzungumza juu ya kanisa la Mungu Tanzania, mnielewe haya. Na sana sana ninazungumza mahubiri yangu ni kuutetea Upentekoste.
Amen.
Kutetea kanisa la Mungu hususan wa Pentekoste.
Amen.
Naomba nisome katika kitabu kile cha Mathayo 23 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. 28. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana kuwa watu wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Marko 6 mstari wa 13. Naomba msikilize vizuri hapo. Nitaongea kifupi sana. Kifupi sana.
Amen.
Marko 6 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Amen.
Amen.
Waliwaombea wagonjwa kwa kuwapaka mafuta.
Ndio.
Sawa eh?
Amen.
Waliwapaka mafuta, wakatoa mapepo, wakawapoza magonjwa yao.
Yes. Ndio.
Sijasikia mtu anasema amina.
Amina.
Na tumesoma katika kitabu kile cha Mathayo 23.
Yes.
Anazungumza juu ya Mafarisayo wanafiki waliofanana na makaburi, ambao makaburi kwa nje yamepakwa chokaa, yamewekwa tiles.
Yes.
Unajua nimefika hapo nje kuna kaburi zuri kweli.
Ndio.
Ukiliangalia unaona kaburi limepambwa, hasa sisi kwetu huku Kilimanjaro. Makaburi yanapambwa.
Yes.
Majeneza yanapambwa. Kaburi unakuta limetengenezwa kwa gharama mamilioni ya hela. Wengine wanajengea na nyumba kabisa.
Amen.
Lakini ndani kumejaa mifupa, kumejaa uchafu na muozo. Ila nje umepakwa manuka. Yesu akawafananisha na Mafarisayo, viongozi wa dini. Katika kanisa letu la Upentekoste, katika Upentekoste hakunaga kanisa la Wapentekoste kama dhehebu. Upentekoste sio dhehebu.
Yes.
Wako watu ambao wamejitokeza sasa hivi Tanzania. Wananisema mimi vibaya kwa sababu ya kujihusisha na siasa. Wananisema Ikongo anajihusisha na siasa. Kwa sababu wanamsema hata Gwajima. Kwa nini anajihusisha na siasa? Watu hawa wanafiki. Wao hawa viongozi wa dini wanatumia siasa kuumaliza Upentekoste Tanzania.
Amen.
Wanakwenda kuitongoza serikali. Wanajifanya wako karibu na viongozi na rais wa nchi. Wanajifanya wako na waziri mkuu. Wanajifanya wako na viongozi wa serikali. Wanajifanya kwamba wao huo sio siasa hiyo. Wameenda mbali zaidi. Wameanza kuua Upentekoste. Na wao wanajiita tena wanajipendekeza kwenye serikali ili waonekane kwamba wao ndio wamiliki wa Upentekoste. Nataka nikwambie hawataweza kuumiliki Upentekoste. Kwa sababu Upentekoste ni roho wa Mungu ambaye amepandwa ndani ya Wapentekoste.
Amen.
Sema amina hata kama unachukia.
Amina.
Sema amina hata kama unachukia.
Amina.
Kumekuwa na matamko ya kinafiki kutoka kwa hao viongozi ambao wanaitwa ni maaskofu ambao ni makaburi. Wanajifanya kwamba wao wanautetea Upentekoste lakini wanauua Upentekoste. Nimewasikia juzi, sitaki kuwataja majina yao wala chama chao. Wamejipendekeza mpaka serikalini. Serikali ina shida gani? Chochote kile itakuruhusu.
Ndio.
Hawatajua. Sasa hivi wametoka na tamko juzi. Nimeona juzi wametoa tamko kwamba sisi kama Wapentekoste Tunasimamia Wapentekoste wote, tunapinga na kutamka hatutaki visaidizi vya imani.
Ndio. Mm.
Hatutaki visaidizi vya ibada.
Mm.
Wanaotumia mafuta, wanaotumia visaidizi, hao tunawapinga, tunawakataa, tunatoa tamko, serikali ijue kwamba hatuko nao.
Mm.
Nyie ni makaburi.
Mm.
Mnajifanya ni watu wa Mungu, ni wacha wa Mungu, ni wanafiki.
Mm.
Kwa sababu hamna haki ya kupinga visaidizi wakati mnavitumia.
Mm.
Makanisa mengi ya Kipentekoste wanatumia visaidizi.
Mm.
Nini walipaswa kufanya?
Yeah.
Katika kitabu hiki cha Marko, Marko 6 mstari wa 13, Biblia inasema wakatoa pepo wanafunzi wa Yesu, wakawapaka wagonjwa mafuta.
Mm. Mm.
Na maeneo mengine Yesu akatengeneza tope, akawapaka, akampaka mtu macho akapata kuona.
Mm.
Kazi yenu nyie sio kupinga. Mngeita mkutano wa mitume na manabii, kwa sababu ni watoto wetu.
Mm. Mm.
Wakusanyeni mitume na manabii, wafundisheni namna ya kutumia hivi visaidizi, na ni visaidizi gani vitumike na ni vipi visitumike.
Mm. Mm. Mm.
Wafundisheni, sio kupinga.
Mm.
Mnapopinga, serikali inawaunga mkono, watu ambao hawamjui Yesu wanaunga mkono, lakini sisi tunasimama na neno la Mungu vilivyotumiwa kwenye Biblia, na sisi tutavitumia, lakini mnatakiwa mtufundishe namna ya kuvitumia, sio kutupinga.
Mm. Amen. Mm.
Nitakupa mfano. Wanaposema hawataki visaidizi, makanisa yote, iwe Assemblies of God, iwe FPCT, makanisa yote ya Kipentekoste Tanzania wanatumia visaidizi.
Ndio. Mm.
Lakini kwa unafiki wao hawa maaskofu wamechukua, kwa sababu wanataka kukandamiza Upentekoste na kunani na kuua mitume, kuua manabii na kuharibu kabisa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wanatumia yani let's say cheap psychology, yani saikolojia ndogo sana kwa kupinga visaidizi wakati wao wanavitumia.
Mm. Ndio.
Nitawaeleza visaidizi ni nini.
Mm.
Kuna visaidizi wanavitumia.
Yes.
Kwaya nyingi za Wapentekoste zinatumia visaidizi.
Mm.
Hii mic inatumia mimi ni kisaidizi.
Mm.
Unapotumia keyboard ni kisaidizi.
Mm.
Keyboard sio ya kumwabudu Mungu, lakini ni kitu kinakusaidia.
Mm.
Kinanda kile unapokipiga ni kisaidizi namna ya kumtumikia Mungu.
Mm.
Gitaa unapopiga kanisani ni visaidizi hivyo.
Mm.
Vinatusaidia kwenye kumwabudu Mungu na kufanya ibada.
Yes.
Kama mnapinga visaidizi, toeni magitaa kwenye makanisa yenu.
Mm.
Kama mnapinga visaidizi, ondoeni ngoma, ondoeni visaidizi vyote, pigeni makofi.
Amen.
Miaka ya nyuma, ngoja niwaambie, huu Pentekoste umetetewa.
Mm.
Wakina Askofu Emmanuel Lazaro, nakumbuka 1986 mwezi wa 3, ilikuwa tarehe 14.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka polisi hapa Kilimanjaro yalitolewa magari matatu yakapanda kule nyumbani kwetu Mlimani Machame.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanamtafuta Askofu Lazaro ili auawe.
Mm.
Kwa nini? Alikuwa anautetea Pentekoste. Alikuwa anatetea Pentekoste. Nyie mnaosema ni wa Pentekoste na ni viongozi, mnataka kujimilikisha juu ya Upentekoste. Mmeweza kujitolea na kuutetea Upentekoste kweli kweli?
Mm.
Hawa wazee wametuachia imani. Hata kama sasa hivi Askofu Lazaro amezeeka, lakini imani waliotufundisha ni kuutetea Upentekoste.
Mm.
Hapa mimi nautetea Upentekoste. Miaka hiyo tulikuwa hata kutumia gitaa ni kosa.
Mm.
Hata kutumia sijui, hata kutumia nani vinanda, tulikuwa tutumii makanisani.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaambia hivyo ni visaidizi.
Mm.
Sasa msichague tu mafuta.
Mm.
Msichague tu nani, msichague tu nani, msichague tu mafuta sijui na vitu vingine. Msichague hivyo. Iteni mitume na manabii. Iteni viongozi, watu wote, watoto wenu wote. Tuiteni tukae pamoja. Mtufundishe namna ya kutumia hivyo visaidizi.
Mm.
Visaidizi ambavyo ni magitaa tutumieje?
Mm.
Sio kusimama na kutaka kuishawishi serikali ili waone watu wanaotumia visaidizi ni wabaya, wakati nyinyi ni wanafiki na mnatumia visaidizi.
Mm.
Sema amina hata kama mnachukia.
Amina.
Sijasikia mtu anasema amina.
Amina.
Sijasikia mtu anayesema amina. Kwa sababu ukiangalia Biblia inasema kwamba wanafunzi wa Yesu waliyatumia mafuta.
Amina.
Na Yesu alikuwepo, aliyatumia mafuta.
Yes. Mm.
Walipaka wagonjwa na wakapona na mapepo yakatoka. Sasa ukipinga mafuta wewe unaonekana ni mnafiki. Unachotakiwa ni kufundisha watu namna ya kutumia hayo mafuta, kwamba sio kunywa, ni kuwapaka wagonjwa.
Mm.
Na nani anatakiwa kupaka na ni mafuta yanatumiwaje?
Sijasikia mtu anasema amina.
Amina.
Nisikilize.
Mm.
Hizi kauli za kutoa matamko ni za kinafiki.
Mm.
Maaskofu wengi sasa hivi wa Kipentekoste Tanzania wamekuwa kama makaburi.
Mm.
Wanacheka lakini ni wanafiki.
Mm.
Wanajipendekeza kwa rais.
Mm.
Wanakwenda wanajifanya eti tuko na rais. Hey, mama tuko pamoja na wewe. Lakini ni wanafiki.
Mm.
Wanakaa vikao vya siri.
Mm.
Wanakaa na vyama vingine ambavyo havimuungi mkono mama.
Mm.
Wanakaa wanakuwa na agenda zao za siri.
Mm.
Wanajifanya wako naye. Huo ni unafiki.
Mm.
Wanajifanya wako na Wapentekoste. Wapentekoste ili tuone kwamba hawa ndio wanaotutetea, ndio wanaotetea Upentekoste. Ni wanafiki.
Yes.
Wanatoa matamko mbele ya waziri mkuu kwamba sisi tunapinga visaidizi.
Mm. Mm.
Inawasaidia nini kama sio unafiki?
Mm.
Kama mnapinga visaidizi vya kiimani, tupeni haya mavita, si visaidizi hivi vya kiimani.
Mm.
Serikali yetu haina dini bwana.
Yes.
Wala serikali haiwezi kuingilia watu wanapotumia visaidizi hata siku moja, ili mradi tusivunje sheria.
Mm. Yes.
Ibara ya 19 na 20 inatupa uhuru wa kutangaza mambo ya dini pasipokuwa na mipaka.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Wewe kama unatumia visaidizi ambavyo umeona vinakufaa, ambavyo ni magitaa, angalia kwaya sasa hivi za hawa hawa maaskofu, waambie waimbe kwaya, alafu umeme ukatike, we kazime, uone kama kwaya itaendelea kuimba.
Mm. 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 Mm.
Wanaacha na kuimba.
Yeah.
Kwa nini? Umeme umekatika, visaidizi havifanyi kazi. Waambie sasa imbeni kapera, hawawezi.
Mm.
Nenda hata maaskofu wengine wanaokuambia ni maaskofu wanatoa matamko, ni wanafiki.
Mm. Mm.
Wao wenyewe wanatumia microphone, umeme ngoja ukatike, au vyombo vimezima, amplifier imeungua, visaidizi vimeharibika.
Mm. Mm. Mm.
Uone kama ataendelea na mahubiri.
Mm.
Ataanza kusema shetani, shetani. Hapana, miaka ya nyuma, miaka 86, miaka ya 86 tulikuwa tunahubiri bila hata vyombo.
Mm.
Hata mtu akichukua chupa ya bia kwenda kuleta mafuta tatu, unamuona amemwacha Mungu.
Mm.
Sasa hivi nenda kwenye makanisa yao, hawa hawa maaskofu wanaosema tunapinga visaidizi, angalia, unakuta kwaya zinaimba, mabinti wamevaa visuruali mpaka chupi zinaonekana, yani wamevaa vinguo vifupi na visuruali vimewabana.
Mm. Mm.
Hey, haleluya! Hao ndio watakatifu.
Mm.
Wanafiki nyie, badala mnachuja mbu na kumeza ngamia.
Mm.
Malaya wamejaa ndani ya makanisa yenu, hamtaki kuhubiri injili ya kweli.
Mm.
Mnakaa kusema mitume na manabii wanatumia visaidizi. Acheni unafiki. Mliomba Mungu mitume wainuliwe, Mungu ainue mitume Tanzania, Mungu ainue manabii Tanzania.
Ndiyo.
Acheni injili ihubiriwe. Na Yesu anasema hii inahubiriwa kinafiki.
Amen.
Kama wanahubiri kinafiki, kama wanahubiri kihalali, Mungu mwenyewe atajua.
Mm. Amen.
Wakivunja sheria, serikali wakamate. Sio nyie mnaenda kuwavuruga watu hawajavunja sheria.
Mm.
Kwani mtu akitumia mafuta amevunja sheria gani?
Mm.
Mtu akitumia chochote kisaidizi, gitaa, amevunja sheria gani?
Mm.
Kuna makanisa ya Kipentekoste hayaruhusu magitaa.
Mm.
Kwa wote tuondoe magitaa.
Mm.
Kuna makanisa ambayo hayaruhusu mafuta, yanatumiwa mpaka kwenye makanisa yote ya Kikatoliki na watu mbali fulani.
Mm.
Tujiepushe na watu wanaotumia visaidizi.
Mm.
Kama nyie maaskofu mnaojimilikisha Upentekoste mnaona kwamba mitume na manabii wanakosea, mimi sisemi kwamba wako sahihi.
Mm.
Hata kama mnaona wanakosea na nyie mnaona mmejimilikisha Upentekoste, fanyeni mikutano mikubwa, waite mitume na manabii wote wanaotumia mafuta, wanaotumia udongo, waiteni.
Mm. Mm. Mm.
Simameni maaskofu wote, wafundisheni, waambie mafuta yanatumiwa hivi, yanatumiwa hivi, na kama hamtaki watumie, waambieni.
Mm. Mm.
Sio kwenda kukaa na viongozi wa serikali ambao hawajui hata kutumia hiyo visaidizi, mnawaambia hivi ni vibaya, hiki ni kibaya. Mnawapiga watoto wenu, mnaomba Mungu ainue mitume na manabii na watumishi wake wainuliwe. Wakiinuliwa mnawachinja, mnawachinja wenyewe.
Mm.
Acheni unafiki. Mimi ni askofu lakini siko upande wenu.
Amen.
Hata kama mnasema Ikongo anajihusisha na siasa sijui nini, ndio mwaka wa uchaguzi unakuja 2015. Lazima huu ni mwaka wangu wa uchaguzi, lazima niingie kupambana.
Mm.
Rais akishaapishwa mwezi wa 11, iwe ni tarehe 5, tarehe 8 au 15, kati ya tarehe hizo akishaapishwa, mimi naachana na siasa, naendelea na injili.
Mm. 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 Amen. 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 Amen.
Mtanisema mimi vibaya kwamba najihusisha na siasa, lakini nyinyi ndio mnajihusisha na siasa.
Mm. Mm. Yes.
Kujipendekeza kwa waziri mkuu, kujipendekeza kwa mheshimiwa rais.
Mm. Mm.
Ili kwamba waone nyie mnakataa mafuta, mnakataa visaidizi kwamba ni wa maana. Na mimi namwambia rais, namwambia waziri mkuu, hao watu ni makaburi, ni wanafiki.
Mm.
Ni wanafiki. Wanakwambia hawataki visaidizi, wanatoa tamko la kukataa visaidizi, wakati makanisani mwao wanatumia visaidizi, vinanda, wanatumia magitaa, wanatumia trumpet, wanatumia tumba, wanatumia ngoma, wanatumia visaidizi kibao, maspika ni visaidizi.
Mm. Mm.
Ndio maana hata vyombo vya meza ya Bwana serikali imeondoa kodi. Ni hili kwamba tuweze kumwabudu Mungu wetu kwa uhuru.
Mm. Amen.
Maaskofu mnaojifanya nyie mmemilikishwa Upentekoste, na kuambia mimi hamtaninyamazisha.
Mm. Amen.
Hamtaninyamazisha.
Amen.
Mnataka niungane na nyie, iteni mitume wote Tanzania na manabii wote Tanzania, tufundisheni namna ya kutumia visaidizi.
Mm. Mm. Amen.
Mkituambia kwamba visaidizi magitaa ni sawa, visaidizi hivi vya drum ni sawa, visaidizi hivi vya microphone ni sawa, vya mafuta sio vizuri kwa sababu ni hii na hii, na sababu hawa walitumia, sisi tusitumie kwa sababu 1 2 3.
Mm. Mm. Mm.
Tufundisheni neno la Mungu hili.
Mm.
Sio mtumie serikali ili wasaidie.
Mm.
Eti serikali wasaidie kukataza watu kutumia mafuta.
Mm.
Serikali wakataza watu kuombea wagonjwa.
Mm.
Serikali, mnachotakiwa kufanya, viongozi wangu wa serikali, angalieni wahubiri wote.
Mm.
Mtu akienda kinyume na sheria, kamata, weka ndani.
Mm.
Mtu akivunja sheria, labda kwenye ibada zake watu wamekanyaga mafuta wakafa, kamata huyo mtu, weka ndani.
Mm.
Labda kwenye ibada zake amemnywesha mtu mafuta akafa, peleka ndani.
Mm.
Lakini sio mtu anatumia mafuta eti mnaanza kumchukia na kuandika mabarua ya ajabu eti ministries zisajiliwe, ministries zifutwe. Huo ni unafiki na kuharibu injili ndani ya Tanzania hii.
Amen.
Miaka 86 tulikuwa tunaomba Mungu, Mungu ainue watumishi.
Mm.
Amewainua na nyie wengine ni watoto wetu.
Amen.
Ninajua ndani ya viongozi wa CPCT kuna wazazi wangu kama Assemblies of God.
Mm. Mm.
Najua ni wazazi wangu wamenilea.
Ndio.
Na ninaitetea imani mpaka leo.
Mm.
Lakini ndani ya makanisa ya Kipentekoste ninajua wengine ni maaskofu, ni mitume na manabii, lakini ni watoto wangu.
Mm.
Wengine nimewaombea wokovu mimi.
Mm.
Hata hapa Kilimanjaro wako wengine wakikaa kwenye vikao wanasema eti Ikongo ni mtoto wetu, wakati mimi ndio nimewafundisha kumjua Yesu.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu mimi sinaga kiburi cha kujivuna, lakini na uwezo wa kusema yule ni mtoto wangu, yule ni mtoto wangu, yule nimemlea, lakini sina hayo.
Mm. Mm.
Nafurahia mkiendesha injili.
Yes.
Lakini kama Mungu amewapa uwezo wa kusimamia Wapentekoste wote, acheni haya matamko ya kinafiki ambao wakati mwingine mnafika mahali hamjawahi kuwaita mitume na manabii mkakaa mkawasikiliza na kuwafundisha.
Mm. Amen. Mm.
Kazi yenu ni kutoa matamko. Juzi mmetoa tamko, niangalia yule anayesoma lile tamko na muangalia, yani namfananisha na kaburi. Nje amevaa suti nzuri, amekaa vizuri, sijui ni katibu mkuu, sijui ni nani, mnafiki mkubwa, tena mbele ya waziri mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mnazunguka hivyo mnaenda serikalini, fulani asisajiliwe, ministries zifutwe, kanisa fulani lifutwe, sijui watu fulani wafutwe, sijui wanani wafutwe.
Mm. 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 Mm.
Ikongo ndo anawatetea. Mimi siwatetei, mimi natetea Upentekoste.
Amen.
Kuna mambo yanafanyika ndani ya Upentekoste ambayo sio mazuri, iteni watu wafundisheni.
Amen.
Na serikali kama mnataka, kutaneni na maaskofu wote, sio maaskofu maarufu.
Mm. Mm.
Sio kudanganya watu eti kwamba nashangaa serikali yenyewe inadanganya.
Mm.
Mara nyingi wanadanganya, serikali inasema kwamba tumekutana na viongozi wa dini, tumekutana na maaskofu wa Kipentekoste, wakati sio kweli.
Mm.
Wanakutana na maaskofu maarufu, wanakutana na viongozi maarufu wa dini, lakini kuna maaskofu ambao sio maarufu, hawaitwi, hawapewi barua yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Hata unakuta kuna agenda nzuri, kuna mambo mazuri. Hawa hawa maaskofu wa nani? Hawa ambao ni maarufu, ambao wanakutana na viongozi wa serikali.
Mm. Mm.
Serikali mnawaita, mnakaa nao, mnasema ni viongozi wa dini. Hawa hawa 2015 waliandika barua
Mm. Mm.
ya kusema hatuna imani na hii serikali, hatumtaki rais, hatutaki hiki.
Mm.
Na hata hivi tunavyoenda, ikifika 2025 watawageuka.
Mm.
Viongozi wa serikali, nisikilizeni mimi. Maneno yanayozungumzwa na maaskofu midomoni mwao sio yaliyo ndani ya mioyo yao, ni wanafiki.
Mm. Mm.
Itafika mahali hawatakuwa na nyie.
Mm.
Sasa hivi wanawabembeleza tu ili wapate chips, wapate na mikate.
Mm.
Lakini ukweli ndio huu Biblia imesema hapa.
Amen.
Na tutafata Biblia. Wapentekoste tunatetea mambo ya kiroho.
Amen.
Nyie Wapentekoste wenzetu ambao Mungu amewapa nafasi ya kuwa viongozi, acheni kutuchoma kwa viongozi wa serikali.
Amen.
Acheni kwenda kudanganya ofisi ya msajili eti fulani afutwe, ministry fulani hatutaki, sijui na vitu fulani hatutaki. Acheni hiyo. Waiteni Wapentekoste wote, hata kwenye ukumbi kama Diamond Jubilee pale. Ete wote, mitume na manabii wote. Au fanyeni semina mikoa yote. Mitume na manabii wahudhurie, wafundisheni namna ya kutumia mafuta. Wafundisheni namna ya kutumia visaidizi. Lakini msiwakashifu wala msiwaone kama ni wabaya, maana wataenda duniani, wengine wanaenda mpaka kwenye uchawi. Na wakati nyie viongozi wetu mpo. Semeni amina.
Amina.
Jina langu naitwa Pius Erasto Ikongo. Usiwe na wasiwasi, wakati wowote unataka kuwasiliana na mimi, piga namba 0752 558069 kwa ushauri, kwa maombi, kwa jambo lolote, piga simu hiyo na Mungu akubariki sana. 0752 558069. Bishop Ikongo.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.